Asante sana. Kwa jina naitwa Anthony Mwamlima, assistant coach Mbeya City. Tunashukuru Mungu tumesafiri salama kutoka Mbeya.
Sauti.
Tumefika hapa tuna kama siku mbili hivi. Maandalizi yetu yako vizuri, tumejiandaa vizuri na tumetumia muda wa mapumziko ambao timu ya taifa ilikuwa inacheza kwa maana ya kufanya marekebisho kwa yale yaliyokuwa yanajitokeza. Ukiangalia kwenye mechi zetu za hivi karibuni hatukufanya vizuri. Hivyo tumejipanga kwa maana ya kuja kutafuta matokeo. Sio kutafuta matokeo tu, lakini kuhakikisha kwamba mechi nne zilizobaki hizi tunazitumia vizuri angalau kufikia malengo tuliyojiwekea. Tunapata matokeo au tutapata matokeo. Ukiangalia mechi nyingi si pale tumesare na tumeweza kushinda, lakini all in all tumejiandaa kwa maana timu tunaenda kukutana nayo ni timu kubwa na tunaiheshimu. Lakini sisi kama benchi la ufundi kiongozwa na mwalimu wangu mkuu Mathias Lule tumejiandaa kwa maana ya kuja kupata matokeo.
Swali la pili.
Nilivyosema awali, tumetumia muda huu ambao timu ya taifa ilikuwa inacheza, mapumziko yetu yale yalikuwa na focus kwenye eneo hilo. Kwa hiyo nafikiri unaweza kama benchi la ufundi unaweza ukatoa kitu kwa wachezaji, lakini uwanjani sasa ndio unasubiri majibu yake. Kwa hiyo nafikiri tumejipanga kwa hilo, tuone kesho itakuwaje. Dakika 90 zitazungumza, lakini tumelifanyia kazi vizuri. Tumesafiri na wachezaji ambao tunategemea kuwatumia, na kuhusu hilo ni kweli tulianza vizuri, lakini mwishoni hapa matokeo yetu hayakuwa mazuri, na ndio maana nikasema tumekitumia. Yani kwanza nashukuru tulipata nafasi, timu ya taifa ilikuwa inacheza, ule muda tumeutumia kwa maana sasa ya kurudi kwenye nafasi yetu, kwa sababu malengo yetu ilikuwa ni kucheza kwenye nne bora. Na malengo yetu bado nafikiri yapo pale pale. Ukiangalia na timu msimamo wa ligi, timu zimebanana sana kwenye point. Kwa hiyo sisi malengo yetu ni kushinda hizi mechi nne zilizobaki, angalau tuone tunafikia malengo yetu kwa kiasi fulani.
Asante.
Mwalimu wa aina gani, kama walikuwa na mzawa au walikuwa na mgeni, lakini sisi tumejiandaa kwa maana ya kucheza na Simba. Tunaifahamu Simba na tunaiheshimu na tumekuja kwa maana hiyo. Tumejiandaa kwa maana ya kucheza na Simba. Unajua kwenye ligi siwezi kusema unavyojiandaa na Simba tofauti na unavyojiandaa na unavyocheza na Biashara au unacheza na Mbeya Kwanza. Lazima uingie kwa tahadhari kubwa, na tunajua kwamba tulishinda mechi ya kwanza nyumbani. Simba watataka kulipiza kisasi, ingawa najua Simba hawana cha kupoteza sasa hivi, lakini sisi tumejiandaa kwa maana ya kupata matokeo. Malengo yetu ni kushinda mechi nne hizi zilizobakia ikiwemo na hiyo ya Simba. Kwa hiyo tumejiandaa kwa maana hiyo, tunaingia na tahadhari ya kuwaheshimu, lakini na umakini mkubwa hivi kupata matokeo kwenye mchezo huu.
Asante mwalimu, na umezungumzia
Nataka kuambia washabiki wetu kwanza, tulipokuwa tunaondoka nao walitusii sana wakijua position ya timu yao ilivyo. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, tumejiandaa vizuri na tumefika salama hapa jijini Dar es Salaam, na wachezaji wote wako kwenye hali nzuri na morali uko juu. Kwa hiyo wasubiri dakika 90, kwa sababu unaweza ukasema nitawapa matokeo, lakini mpira ni mchezo wa makosa. Siwezi nikawapa 100% kwa sababu ule ni mpira wa miguu. Kwa hiyo sisi kwa maana ya kujiandaa tumejiandaa na tutawapa kile ambacho wanakihitaji.
Na kuhusu burudani.
Burudani wataipata, burudani wataipata kwa maana ya jinsi tulivyojiandaa. Tunaingia kwa kuwaheshimu Simba, lakini pamoja na kupata matokeo, lakini pia tunataka tuonyeshe kwamba na sisi tuna uwezo wa kucheza mpira.
Asante mwalimu Anthony Mwamlima, na sasa tumpishe hapa nahodha Paul Nonga na yeye.